Nitoe tu na mimi yafuatayo kwa vyombo vya habari pamoja na wizara husika inayowaleeni ninyi. Jambo la kwanza, kwamba ni vema tuendelee kuhimiza maelewano, uvumilivu wa kisiasa na utamaduni wa kuheshimu tofauti za maoni. Kutofautiana kimaoni si uhalifu. Mtu kuwaza hivi kinyume na unavyowaza wewe si dhambi. Dhambi ni kuamini kuwa unachoamini wewe ndio sahihi tu na wanachoamini wenzio sio sahihi, na kwamba anayeamini kinyume na wewe basi huyo zawadi yake ni matusi na kudhalilishwa. Hilo si sawa. Tuheshimiane tu. Anayeamini kuwa Yanga ni timu bora mwache amini hivyo, na yule anayeamini Simba ni timu bora mwache amini hivyo. Muhimu wote tunaamini katika soka. La pili, katika kipindi hiki cha uchaguzi, waandishi wa habari mnapaswa kuwa zaidi ya waandishi wa habari, mnapaswa kuwa walezi wa habari zinazokwenda kwa watu. Mjue kuwa katika habari hizo taifa letu litabaki aidha moja ama limegawanyika. Tatu, mnatakiwa kuwa walinzi wa kweli, wajenzi wa amani na wachochezi, huku mkiwabaini na kuwawajibisha ninyi kwa ninyi bila kusubiri vyombo vya dola. Ni wajibu wenu vile kuhakikisha kuwa vyombo vya habari vinabaki kuwa kioo safi cha jamii kisicho na doa la uzushi, chuki wala upendeleo. Kazi hii ni yenu waandishi wa habari, na sisi kama serikali ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa waandishi wa habari katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi, moja, wanabaki salama wao pamoja na mali zao. Serikali tutaendelea kulisimamia hili kwa nguvu zetu zote. Tungetamani kuona kila mwandishi wa habari aliye na kalamu yake anaenda uwandani, anarudi nyumbani kwake akiwa na kamera iliyo salama na kalamu yake haijapotea, notebook yake haijaachana. Hiyo kazi kupitia vyombo vyetu na jeshi la polisi liko hapa, tutaifanya kwa nguvu zetu zote ili mfanye kazi yenu katika mazingira yaliyo huru. Tutahakikisha kuwa mnakuwa na mazingira salama, huru na rafiki wakati wote mkitekeleza majukumu yenu. Muwe na amani kuwa jeshi la polisi linaendeshwa kwa weledi na mfanye kazi yenu kwa uhuru, huku mkiwa mnajua mko salama chini ya jeshi letu la polisi.